Yes, of course, mimi ni Twali, karibu kwenye eneo yangu na mzee wa Saluti, tupige naye story tu namna ambavyo anaona sajili, lakini pia anaona namna ambavyo thank you zinaendelea kutoka kwenye kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Mzee wa Saluti, tuko vizuri?
Safi kabisa, alhamdulillah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa baraka na neema.
Nyumba inasafishika sasa hivi.
Nyumba inasafishika na hili mimi niliokuwa nalihitaji hili, sina wasiwasi wa aina yoyote. Chochote kinachofanywa na club mimi naridhika nacho kwa usafi wa sasa hivi, kwa sababu ukiachana na kusafisha nyumba, mimi mwenyewe nilikuwa na panga langu lakini lile panga jinsi ninapopigwa bado, yani klabu yangu mle mle wanagusa, kasoro mmoja tu Miquissone ndo ambayo sikumweka kwenye panga langu, lakini akawa amepitiwa. Lakini nikafikiria nikaona sababu imagination nikaona ni kubwa. Miquissone ni mchezaji ambaye alikuwa anapewa hela nyingi, bonus nyingi, lakini game time bado hapati, bado hajarudi Miquissone yule. Kwa hiyo kumpa thank you ilikuwa ni jambo ambalo nilivyolifikiria nikaona ni jambo la sahihi. Na kuna wengine wakaanza kusema tumpe muda, lakini watu wakumbuke kwamba hizi ni taasisi zinamlipa mtu mshahara nini. Kama mtu analipwa mshahara afu achezi, ina maana huyu anakuwa ni mfanyakazi hewa. Sasa hawa wafanyakazi hewa inakuwa wanaleta hasara katika klabu, yani hawaitendei haki klabu. Kwa hiyo good way ni kuachana naye kiusalama, lakini kuachana na hilo panga mle mle linavyoendelea na ndio mle mle na mimi nilikuwa nahitaji umo umo, lakini bado kuna mengine yani bado. Yes.
Inonga alikuwa ni sehemu ya hiyo panga lako.
Of course katika panga langu mimi ilikuwa wale wachezaji wote ambao waliokuja dirisha dogo, Babacar Sarr, Pa Omar Jobe, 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 Jobe watano, yani nimetaja mara tano ndio, yani ilikuwa inabidi thank you ya kwanza ianze kwa Jobe, lakini kwa kuwa Simba wanataka attention wanamweka Jobe mwishoni, watu wameamaki, wameamaki, afu wanaambia haya jamani, hii hapa. Kwa hiyo Pa Omar Jobe, Fred Michael Koublan, Babacar Sarr ni wachezaji ambao kwangu walikuwa inatakiwa panga liwapitie. Saido Ntibazonkiza, Sadio Kanouté, Willy Essomba Onana. Bila shaka kwa Onana umecheka, ulikuwa unajua kwa sababu nilikuambia mimi sitakagi mchezaji ambao kama Skudu Makudubela nyingi nyingi sana. Hao. Lakini kuna wachezaji hawa hapa ambao ninaweka kwenye mabano na Enoch Inonga Baka. Nilikuwa nimemsahau. Yaani huyu hata ile thank you yake ilikuwa inabidi nimpatishe na kiboko hadi airport, lakini kumbe alikuwa ameshawahi kuondoka. Saba. Lakini kuna wachezaji ambao hawa ninaweka kwenye mabano, kama klabu ikiwapa thank you nitaridhika, kama klabu ikiwaacha wabaki nitaridhika. Aishi Salum Manula, Shomari Salum Kapombe, Clatous Chota Chama. Hawa thank you ikipatikana sawa, wakibaki sawa. Kwa wachezaji wa nani wa nyumbani nasema loko Abdallah Hamis bado panga linamhitaji na Kennedy ambayo tayari. Kwa hiyo panga jinsi linavyoenda mle mle. Wewe angalia hata katika ukurasa wangu, fuatilia katika ukurasa wangu wa official mzee wa Salute, angalia utaangalia panga langu, yani tena nimeliwekea pini kwamba bado lipo vile vile. Kwa hiyo klabu inavyofanya naridhika. Na hii washabiki waliambiwa nyumba inavyosafishwa watulie, kuna mambo mazuri yanakuja ndugu yangu.
Watu wengi walitegemea labda thank you Inonga ingeshtua watu, lakini kama hakijatokea kitu, licha Inonga kucheza kwa mafanikio, lakini kucheza kwa kuipambania nembo ya Simba, lakini pia ni mchezaji ambaye ametoka kufanya vizuri kwenye mashindano ya AFCON. Hamuoni kama mmepoteza hazina kubwa pale?
Hapana, mchezaji anasajiliwa baadaye anaenda timu nyingine, na hizi timu zinalenga sana kiuweledi. Wakimuona mtu ana misbehave au underperformance katika mambo ambayo anayaona si ya msingi, ni vema muachane na watu kiusalama. Lakini ifike hatua ningekuwa na uwezo wa kuishauri klabu yangu na ikanisikiliza, wachezaji wa Kongo tuwasajili, lakini tusiwasajili miaka mingi, yani iwe mwaka mmoja basi. Kwa sababu gani? Wachezaji wa Kongo ni wachezaji ambao wana kipaji kikubwa sana, lakini wakishacheza msimu mmoja wakaperform vizuri, sifa zinakuwa kubwa. Mwaka wa pili wanaenda wanaanza katika mfumo wa kusumbua. Sasa kwa Enoch Inonga Baka, msimu wa kwanza alikuwa hatari sana, lakini msimu wa pili ndo yale ambayo nakwambia yakaanza kusumbua sumbua. Asilimia ya wengi sana walivyoona thank you ya Inonga hawajashtuka, kwa sababu waliona kuna mazonge mazonge ambayo yanaenda mbele yao. Kwa hiyo ni vema club ikafanya nini? Ikafanya kile kilichofanya, na mimi nilipenda sana na nilimfuatilia mchambuzi mmoja mkubwa sana Tanzania, Nguli Saleh Jembe. Tena kuna siku moja alisema ifike hatua Simba Sports Club, ilikuwa bado hata hii thank you haijaanza, ifike hatua Simba Sports Club waachane na Enoch Inonga Baka, kwa sababu ni mchezaji ambaye anaonyesha hana mapenzi tena na timu, na tena alitajia neno kuna sabotage fulani ambayo anaionyesha ili klabu ireact au iprovoke. Na kama una D mbili au kama ulisoma Cuba, game ya Simba na Yanga ya 2-1 ndio ilikuwa game yake ya mwisho kucheza. Je, ulimuona kuna game nyingine amecheza? Hakucheza tena, alikuwa anakalia mbao ndefu mpaka hapo. Inonga hajapewa thank you, ila ameuzwa, ina maana biashara imefanyika. Kwa hiyo biashara ile iliyofanyika nilipenda sana, kwa sababu tungemwacha ndo yale mengine ambayo yaliyotukwamisha msimu huu, yawezekana yangeendelea yakaendelea tena misimu mingine. Kwa hiyo tukaona kwenye uzia hapa watu wanaweza kapenyeza rupia, embu usipoziba ufa unaweza ukajenga ukuta, embu tuzibe ufa mapema. Kwa hiyo ndio hivyo ndugu yangu.
Chama anatajwa sana, imekuwa ni kawaida inapofika kipindi cha usajili anasajiliwa na Yanga lakini anacheza Simba. Lakini msimu huu ni kama mambo yako serious sana, mzee wa saluti.
Clatous Chota Chama, Clatous Chota Chama, Clatous Chota Chama, mwamba wa Lusaka, mchezaji wangu bora wa muda wote. Umenielewa vizuri? Yaani nina mchezaji wangu bora wa muda wote dunia nzima. Dunia nzima ni mchezaji anaitwa Lionel Andres Messi Cuccittini La Pulga. Lakini mchezaji wangu bora wa muda wote wa hapa Tanzania ni Clatous Chota Chama. Kwa nini? Na vigezo vyangu. Kigezo cha kwanza, tulikaa muda mrefu sana Simba Sports Club kufika makundi hadi robo finali ilikuwaga ni ngumu. Lakini bahati nzuri msimu wa kwanza Clatous Chota Chama anaingia na yeye alisaidia. Maana tusisemi kapeleka, ina maana hakuwa peke yake. Goli la Nkana Red Devils ambalo ni 3-1 ambalo alipiga kwa kisigino, ambalo katika tunasema katika ile documentary yangu kwake, katika magoli yenye kumbukumbu matatu ya Chama na lile limo, kapiga kisigino goli la tatu, timu ikaenda hatua ya makundi. Na katika umo humo hatua ya makundi 2018 na AS Vita Club, mechi ya mwisho ya hatma, AS Vita Club hapo ya moto, namba 1 Nixon Lukongu, 2 Juma Shaban, 3 Ngonda Fredi Muzinga, 4 Makweke Kupe, 5 Yani Kibanga la Litombo, 6 mtu mmoja anaitwa Nelson Munganga yupo Tabora United, 7 Tuisila Kisinda, 8 Michael Wang, 9 Kazadu Kasengu, 10 Fabrice Luamba Ngoma, 11 Makusu Mundele. Hapo AS Vita ya moto babu. Clatous Chota Chama, yani Haruna Niyonzima anampa, Boko anaiachia, Boko anampa Niyonzima, Niyonzima anaiachia, anaitambuka ile anasema, afu Chama anaichukua, alafu inapigwa angle of elevation. Kama ulisoma hesabu ndio utaelewa. Angle of elevation ni hivi, depression ni hivi, chuma. Kwa hiyo hizo ni story ambazo zilisababisha mimi kwangu ni muhusudu. Lakini kuachana na hivyo, amekuwa ana work rate nzuri pale anapokuwa ana ukuta wa mpinzani unapokuwa umefungwa, anakuwa na work rate nzuri sana ya kufungua ukuta wa mpinzani. Kwa hiyo naweza nikasema kwangu yule Ni mchezaji wangu bora wa muda wote kwa wachezaji wanaocheza namba za ndani. Kwa kipa ni Juma Kaseja Juma, Kopa 1 haipotei. Unaona? Kwa hiyo ni hivyo. Kwa hiyo mtu yoyote, yani ukisikia mtu yoyote ambaye anamtukana Chama, anamdhihaki Chama, basi huyo hajui mpira. Mtu yoyote anayemtukana Chama, basi huyo atakuwa hajui mpira. Kwa hiyo mchezaji mkubwa ndiyo huwa anazungumziwa. Ndio maana unaona sasa hivi yeye amekuwa nini? Gumzo. Ile ni biashara. Chama mguu wake ndio unasababisha afanye nini? Ale na aendeshe maisha yake. Kwa hiyo anastahili kusikilizwa kwa kile kitu ambacho yeye anachohitaji. Lakini kama taasisi itaona bwana, hichi kipande ni kirefu sana, hichi kipengele ni kirefu sana, tumeshindwana, basi muachane kwa wema na maisha mengine yaendelee, kwa sababu katika mpira leo uko timu hii, kesho uko timu nyingine. Kwa hiyo endapo kama Clatous Chota Chama, kama klabu yangu ya Simba Sports Club, maana mkataba wake umeisha, sijui unitumie umeisha, sijui unakaribia kuisha, huko ukingoni tarehe 30 kama nasikia. Kama timu yangu haito afikiana naye, basi namtakia kila laheri upo kote aendapo. Lakini kwangu yeye ndio mchezaji wangu bora wa muda wote. Lakini kwa sasa ukiniuliza mimi maoni yako ni nini, it's better Chama aondoke. Kwa sababu gani? Unapokuwa nani Clatous Chota Chama, ufuatilie sasa hapa, ufuatilie Jembe TV na mwaga ulumbi ulumbi. Vijana wanapagawa, vijana wanapagawa. Unajua mchezaji mzuri ndio anazungumziwa sana na ana deserve. Yes. Ila kwa mimi it's better aende akatafute changamoto nyingine, aondoke. Kwa sababu gani? Inapofika wakati wa usajili, Waingereza wanasema Chama saga continue. Yani saga ni ile, yani uvumi, kusumbua sumbua nini. Sasa hapo inatupa mashaka wengine, washabiki wengine na wengine, inatupa mashaka kujua sasa huyu mbona inapofika wakati huu anakuwa anasumbua mno. Kwa hiyo it's better, ni vyema tusitumie ile kauli kwamba samaki mmoja akioza wote wameoza. Hapana, samaki mmoja akioza mchukue basi mnani. Kwa hiyo ni hivyo. Kwa mimi ukiniuliza, Chama ni mchezaji mkubwa, Chama ni mchezaji mzuri, napenda aendelee kutokana na performance yake. Lakini kwa haya matukio ambayo yanaonekana anasumbua sana, ni vyema Simba wafanye tu jambo la kuagana naye ili waingie sokoni kumtafuta mbadala wake, kwa sababu ni vitu ambavyo vinawezekana. Ina maana mchezaji mzuri ni kama mwanamke mzuri. Ni kwa mfano mimi nina mke mzuri. Nina mke mzuri dunia nzima, sikwambie mtu ali mzuri. Lakini kwangu mimi yawezekana ni mzuri, kwa mwingine akawa ni wa kawaida. Kwa hiyo wazuri wapo wengi, ndo wachezaji. Anaweza akawa mzuri kwako, lakini kwa mwingine ni kawaida tu. Lakini ninaweza nikasema kwa wengine wapo wengi. Kwa hiyo Simba wafanye huo mchakato wa kufanya usajili wa kuziba pengo hili, japo linawezekana ikawa kwa muda mfupi au muda katikati au muda mrefu, lakini wafanye mchakato kama huo, ndugu.